Kumtumikia Mungu, nafasi yake ni ipi? Mungu anawapa nafasi gani hawa vijana? Twende tusome moja kwa moja Mhubiri 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa nini Mungu anawataka vijana? Kuna sababu. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijawa giza, kabla ya kurudi mawinguni baada ya mvua. Kwa sababu ya msingi sana ambayo vijana wanatajwa kwenye kanisa kwa sababu wana nguvu. Kwa sababu wana nguvu. Hawa wanaweza kulitoa kanisa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya nguvu zao. Tunawategemea vijana, ndio wenye maono, watalipeleka kanisa kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, ambao tunaamini vijana wataleta mabadiliko katika kanisa. Kama kijana atimizi wajibu wake katika kanisa, basi mabadiliko katika kanisa ni ya kuchechemea sana, ni ya taratibu sana, kwa sababu hatuoni spidi, hatuoni zile nguvu ambazo Mungu amewapa vijana zinatumika katika kanisa. Je, nguvu zako, je, ujana wako unamkumbuka muumba wako wakati huu? Bwana Yesu asifiwe sana. Idara ya vijana ikiwa na nguvu, tunategemea mabadiliko makubwa sana katika kanisa, kwa sababu hawa vijana ndio watakuwa wanamshauri mchungaji, wanashauri baraza la wazee, tufanye hivi. Sasa hivi tunasema kwamba hatutaki madawati kanisani, tunataka viti. Hatutaki sakafu ya hii, tunataka sakafu ya design hii. Kuna mambo ambayo tunaweza tukayaweka nguvu na yakaleta mabadiliko, na hatimaye kanisa likawa na mvuto mkubwa na watu wengi wakalipenda kanisa na watu wakazidi kuongezeka kwa sababu ya nguvu na maono ya vijana yaliyo katika maisha yao. Kama hatufanyi hivyo, hatutumii nguvu, basi tutategemea tunaenda taratibu, tunaenda taratibu, tunaenda taratibu, hatubadiliki kwa sababu hatujakaa kwenye nafasi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na vijana wenzangu, hasa vijana wa kanisa la Tarime mjini. Nafasi yetu ni ipi katika kuleta mabadiliko katika kanisa? Mabadiliko yapo. Je, yanatosha? Mimi nimesali hapa 2019. 2019 na sasa ni tofauti, kuna mabadiliko tumeyaona, lakini inatosha kuishia hapa? Haitoshi. Tunahitaji mabadiliko mengine makubwa zaidi katika kanisa letu. Na nafasi hiyo watu wa kipaumbele wa kwanza ni sisi vijana, kwa sababu tuna nguvu ya kufanya kazi hiyo na kuleta mabadiliko katika kanisa. Unapohubiri injili mitaani, manake unafanya mkutano wa injili nje ya kanisa, manake nini? Kanisa cha kwanza linafahamika. Inawezekana kuna watu hawajui kanisa, lakini kanisa linatangazwa kwa njia mbalimbali. Kanisa linaweza kutangazwa kwa njia ya kwaya, kwa njia ya kuhubiri injili. Kanisa linatangazwa. Lakini kama tukijifungia ndani hapa, hatutaki kutoka nje kuwaambia wengine. Wanaweza vijana siku moja tu wakasema, leo Jumapili ya leo jioni tunachukua kwaya yetu nzuri ya Tamekwa, tunaenda kukaa sehemu, tunawaimbia watu, wanaona, watu watauliza ile kwaya ni ya wapi? Tayari kwaya inatangaza kanisa, ni kwaya ya Tarime mjini Mennonite. Liko wapi hilo kanisa? Kwa mfano kwaya ikiimba, kwa mfano ile katika miongoni mwa albamu bora mimi naiona ni ile ambayo nimekutajieni hizo nyimbo zilizopo. Mimi naipenda sana. Mimi hata nyumbani kwetu Dar es Salaam nilipeleka, waliona. Waliona na ninayo.
Sasa je, tutajifungia ndani watu wasijue wengine uwezo wenu? Hapana, lazima watu wajue. Watu wengine watavutika kupitia nyinyi. Lakini je, nani wa kuwaongoza kwenda huko? Nani anawapeleka? Jumuiya ya vijana ina kazi ya kuwaongoza, kuwaambia jamani, sasa twende leo hii tukafanye hivi katika sehemu fulani, twende mtaa fulani. Mungu awabariki. Kuna ibada za mitaa zinaendelea, ni sehemu ya kukua kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono hayo yaendelee, kwa sababu kanisa linaenda kukua kwa design hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapokuwa na ibada hizo za mtaani, maana yake ishara kanisa linaongezeka, watu wanajua nafasi zao. Kwa hiyo wajibu tumesema kuleta watu kwa Yesu, na hili ndio agizo kuu ambalo Yesu ametuachia tufanye hiyo kazi. Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 16. Tusome hapo tuthibitishe, tusiongee tu maneno matupu. Yesu anawaambia, anasema basi akasema, akawaambia koma, enendeni, maagizo anatoa, ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Anasema akawaambia, anatoa agizo, akasema enendeni ulimwenguni kote, anaagiza enendeni mitaa yote ya Tarime mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na aaminie ataokoka na atabatizwa. Manake huyo mtu tayari amekuwa sehemu ya kanisa ya dhehebu la Mennonite tayari, kwa sababu sisi ndo tumemwambia habari za ufalme wa Mungu kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, karibu kanisani, kanisani kwetu kuna hili na hili, na ni sehemu ya kutangaza kanisa. Yaani unaposema unalitangaza kanisa lako kwamba kanisa lako unalisemea mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema mazuri kuhusu kanisa letu. Changamoto zingine tunaziachana nazo, tunamaliza sisi wenyewe huko ndani. Unajua kuna watu wengine ukiwaleta kanisani siku ya kwanza, alafu akaanza kusikia changamoto mlizonazo anakimbia. Mambo mengine yanayotokea changamoto za kanisa ni ya kwetu sisi huko wenyewe, tunamaliza huko huko. Kama idara ya vijana na changamoto tunayaweka mambo sawa, tunatafuta suluhu, maisha yanaendelea. Kama wazee wana changamoto hapa na pale, yanaisha. Hata waumini hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani viongozi wanakuwa na uwezo wa kutunza siri, yaani kwamba tumeshindwana, kuna sehemu fulani tunawekana sawa, tunamaliza, yanabaki huko huko. Hata kanisa hapa halijui kwamba kuna nini kinaendelea. Kumbe tayari kuna shida fulani itokea, wakasuluhisha akaisha. Vijana shida fulani itokea, Yesu akawasaidia, wakasuluhisha, wakavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye haya mambo. Tunataka kanisa liongezeke, basi tufanye kazi. Kama tufanye kazi, kanisa letu linakuwa linaenda taratibu, linachechemea. Tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji siku moja tuwe na tarazo kwenye kanisa hili, tuwe na vyombo vizuri vya kumhubiria Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa na idadi kubwa ya watu, tunaweza kulipeleka kanisa la Mungu kutoka hata kwenye Biblia wanasema watu wakaongezeka walioamini maelfu na maelfu, Bwana akaliongeza kanisa. Sasa Mungu analiongeza kanisa kupitia juhudi zetu sisi kutimiza wajibu. Wajibu akawaambia enendeni. Sijajua kama kuna mipango gani. Je, tangu idara ya vijana imechaguliwa mpaka sasa kuna jambo lolote limefanyika ambalo linasababisha watu kwa Yesu wamekuja? Hiyo ndio agizo kuu. Kuna mipango yoyote ambayo watu wanaweka kuleta maendeleo katika kanisa letu? Kuna mashauri mbalimbali mmefanya na mchungaji kuhusu hayo mambo yamefanyika? Tunatamani siku moja mtu mmoja awe anakaa sehemu anapiga drums, tunasikia muziki mzuri unapigwa. Tunatamani siku moja mtu anapiga kinanda vizuri. Tunatamani siku moja mtu anashikilia gitaa, bass guitar, rhythm, solo, muziki unapigwa vizuri. Waimbaji wako hapa wazuri sana.
Wanajua kuimba vizuri sana. Tunahitaji kuweka mipango zaidi mizuri ili tuboreshe kanisa,
Ili tunapomtumikia Mungu, tunamtumikia Mungu, watu wanajua
kwamba pale kanisani Mennonite kuna jambo linafanyika.
Bwana Yesu asifiwe sana.